Kutokea kwenye ofisi za Simba Sport Club ambapo tulikuwa hapa kwa lengo moja tu, kushuhudia mkutano wa waandishi wa habari na umemalizika, na muda huu nazungumza na mwanachama wa Simba Sport Club anafahamika kama Mwakitalima. Tunazungumza naye hapa kwa yale ambayo yamezungumzwa hii leo, utapata kuyatazama hapa na kuyasikiliza kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera ni Jonas Jones JR. Habari za Tanzania, nimerejea tena. Bwana, karibu tumsikie Mwakitalima, vipi?
Mimi nakushukuru kwa sababu nimeona umerudi umenona kutoka Morocco.
Wewe mambo ya Simba tena?
Haya, yote maisha. Yote maisha.
Takwenda siku nyingine.
Hakuna shida, si ndio mwanzo huu. Mnyama anazidi kuwapa maua waandishi wa habari.
Mambo yanakwenda
Sio kila siku mara sio Manyara, mara sio umeenda kwenda Mkwakwani. Hii ni mwewe tu.
sawa, tumekubali.
Niambie.
Mambo yako yanakwenda.
Mambo yanakwenda. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ametujalia afya njema, ametupeleka Zanzibar kwenye fainali ya shirikisho. Niwaambie wana Simba,
Kwanza Mwakitalima, nataka kujua mapokezi yako, kwa sababu taarifa ya mwanzo ilikuwa mnacheza kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Bila shaka wengi mashabiki wa Simba mlifurahishwa na hicho, lakini taarifa ya pili inakuja kwamba uwanja umebadilishwa, mtakwenda kwenye dimba la New Amani, ambapo ulisikika kuna kipindi kwamba nyie hamna bahati na lile dimba. Umepokeaje sasa kwa upande wako
kuna kawimbo kanasema ili limeniumiza sana.
hili?
Na ili lilililiza sana baada ya kusikia tena ngome inakwenda Amaan Complex. Lakini kwenda Amaan Complex, nadhani Mwenyezi Mungu ana makusudi yake. Kuna kitu ametuepusha pale Mkapa, ametuepusha. Yawezekana kulikuwa kunataka kutokea maafa. Nikikwambia maafa, ina maana mikoa yote ya Tanzania ilikuwa inahamia Lupaso. Kwa hiyo pakuwaweka watu hapatoshi. Mwenyezi Mungu akasema basi tuwapunguze, twendeni Zanzibar. Tunakwenda kule, na kule Zanzibar Mwenyezi Mungu ndio katupeleka kwenye mlango wa kutokea, mlango wa kwenda kuchukulia kombe la shirikisho.
Kwa hivyo haijakuwa tofauti sana.
Haina utofauti sana, kikubwa ni dua, kikubwa ni pumzi, na kikubwa tunamuomba mama na serikali yake, mama mpenzi, mpenda mpira, Mama Samia Suluhu Hassan, atufanyie Jumatatu iwe ni siku ya mapumziko, hiyo all day.
Fanyie
Iwe all day, siku ya mapumziko Jumatatu.
sababu
Mnyama atakuwa amechukua kombe la shirikisho. Kwa hiyo tutafunga mitaa na maduka yake, na kuku watajua mnyama kabeba kombe la shirikisho. Kwa sababu hatutomwacha mtu salama mjini hapa. Yaani Tanzania itakuwa ni nyekundu na nyeupe.
unachokijua hicho tu wewe,
Ndio ninachokijua peke yake, kwa sababu hata ile bahari ya Hindi tutakapotoka Zanzibar, ile bahari inaweza kubadilika ikawa nyekundu na nyeupe. Bahari inafanya hivi, kile bahari itakuwa inazizima tu, yale mawimbi yote yanaonekana ni nyekundu na nyeupe.
kishangilia na yenyewe.
Na hatuelewi Zanzibar, sijui maeneo ya Mwanakwerekwe, Kibanda Maiti, Kizimkazi, sijui Dunga huko, sijui wapi, kutakuwa kumechafuka. Zanzibar itakuwa nyekundu na nyeupe.
Mwakitalima, hufikirii kama mna mlima mzito wa kupanda dhidi ya Berkane, timu ambayo imewafunga kwenye uwanja wao?
Angalia we mwenyewe ulikuwepo pale Berkane, wametufunga, lakini Berkane kule Manzese, Magomeni, Tandale, uliona Kigoma kilivyokuwa kinalia.
Wepo.
Wenyewe tu walikuwa hawana furaha, wako nyumbani kwao, lakini mnyama alifanya balaa pale Berkane. Sasa watu wenyewe wanabaki wanajiuliza, tumewafunga na bado wana furaha, kuna nini sasa? Wameingia kwenye tanuri la moto, wameingia kwenye mfumo. Berkane hatutosubiri matuta, tutamalizana nao dakika 90.
Kwa hivyo wewe imani yako kubwa kwamba mna uwezo wa kumfunga goli 3.
Berkane anakufa, kwani tatu watu wamekula 5, Roy alikula 6 hapa. Kuna timu zilishaikula 5, 6, 4. Yule yule Berkane yule anakuja kukutana na kipigo ambacho hajawahi kukiona.
Yaani atajuta kwa nini mechi ilikwenda Zanzibar.
Kama amepata bahati ya kuepuka dimba la Mkapa, atakula kichapo kile kweli Zanzibar?
Kule yani atasema afadhali mechi ingepigwa Mkapa. Kitu ambacho atakutana nacho Zanzibar, ye mwenye atasema bora ngoma ingepigwa Lupasa.
Wewe kama wewe sasa umejipangaje? Safari ipo ya kuelekea Zanzibar kule?
Mapema tu asubuhi itakuwa niko Unguja tarehe 22 na kiungurumisha Kigoma. Si ndio unajua mimi MC. Mimi ndio MC wa kimataifa wa Simba Sports Club.
Jua hiyo.
Kati ya bara la visiwani na bara Tanzania bara, mimi ndio MC wao. Kwa lazima nikakinukisha tarehe 22 Zanzibar.
Wajue kwanza mnyama anakuja.
Nikichafue niwaambie watu wa Zanzibar, au ngurumapo Simba ucheza nani? Mnyama na jambo lake. Wale Berkane watakutana na kisiki cha mpingo, watakutana na mtu anaitwa Yusufu Kagoma.
Na watu waamini.
Macho yao watakwenda kukutana na Eli Kibisa wala Mpanzu Budo Mutale.
Sawa, Mwakitalima, tuzungumzie sasa kiundani zaidi kwa namna ambavyo unatazama kikosi chenu, kwa sababu na nyie matamanio yenu mashabiki mlichukue kombe hili kwa sababu mpo tayari kwenye hatua hii na mna uwezo wa kufanya hivyo.
Na
Ukitazama namna kikosi chenu cha Simba kinavyofanya vizuri, lakini kocha Fadlu mbinu zake, unaamini kabisa kuna namna ambayo mnaweza kupata matokeo ya kuanzia goli 3 na kuendelea?
kikubwa dua, nia tunayo, uwezo tunao, hali tunayo. Kwa hiyo tunaingia vitani, na vita tulionayo ni kubwa. RS Berkane wanataka kulinda goli zao, Simba tunataka tuzichukue kwanza zile, tuzifumue zile mbili, alafu tutafute mbili zingine ili tuwe katika usalama. Itakuwa ni aibu kombe likaondoka mikononi mwetu,
Limeshafika Tanzania
na limeisha fika Tanzania, lirudi tena?
tena.
Hapana. Ya mwaka 93 amlikuwa hampo nyie, mlikuwa mpo. Mwaka 93 kuna Stella Abidjan ya Ivory Coast.
Mimi nilikuwa sijazaliwa kabisa.
Kuna mtu alitufunga goli alikuwa anaitwa Bolizozo.
Huwezi kumsahau.
Nyie hamjazaliwa. Kwa hiyo hiyo ngoma ilipigwa shamba la bibi pale. Ndio ulikuwa uwanja bora. Tulikuwa tunasimama, walikuwa nakaa jukwaa moja tu. Kwa hiyo niwaambie tu, niwaombe wana Simba wenye uwezo wa kununua tiketi wanunue, wenye uwezo wa kwenda Zanzibar. Kama hawawezi, ninawaomba viongozi wa Simba watafute maeneo ya wazi wafunge big screen hata 4, tuwaonyeshe kafu kwamba sisi ni wakubwa kwenye mpira huu wa Afrika. Yeah.
Siwezi fungo wapi yani kwa maoni yako, kwa namna ambavyo
Viwanja vya Zakhem, viwanja vya Mlimani City, hata viwanja watafute hata Chanika huko, hata Mbeya huko, hata Mbeya sehemu moja tu mjini pale wakafunge tunapo, au kila tawi kama litaweza kufunga big screen wafunge ili watu waangalie nini mnyama, kwa sababu na mechi yenyewe inapigwa bado kijua hakijazama.
nika tena au kila tawi ifanye hivi
Mapema saa 10
saa 10, muda ambao Mwarabu huwa mnamuua.
na muda ambao Mwarabu atakutana na pumzi ya moto. Sijui watatembea juu ya maji, sijui wataogelea, watajua wao Berkane. Yeah.
Bado na wewe haumdai kocha Fadlu kwa kila ambacho amekifanya mpaka kufikia hapa.
Nani?
Fadlu unamdai nini?
Fadlu mimi namdai. Si anajenga timu?
Anajengaje timu Afrika finali?
Ndio bado anajenga timu. Fadlu anajenga timu. Kwa hiyo bado namdai mpaka atakapomaliza kujenga timu.
Ndio deni litakwisha.
Hawezi Fadlu akaniachia timu iko kwenye linta. Uongo, mpaka amalize kuwezeka. Timu iko kwenye linta. Alafu wewe uniambie eti Fadlu aondoke, anaenda wapi? Mpaka mali apaue. Akipaua pale ndo tutajua sasa Fadlu tufanye nini? Tuongeze tujenge na mabanda mengine ya wali kule au vipi?
Na watu wanamchungulia.
Yule Fadlu mimi nakwambia litakufa jitu. Waache wajifanye vielele tu wanaomtaka Fadlu.
Chungulia.
Tutawasomea kurujuani.
Atakuja ajenge timu za watu, kumbe ndio mjenga timu.
Tutawapasua. Unajua yule Fadlu na Ahmed Ally vimili yao vidogodogo, na umeona vishati vyao, makoti yao. Wale mwili Tanzania akili Ulaya.
Wale mtauana wale hawang'oki.
Mwangalie Fadlu.
Mwangalie Mo Dewji, mwangalie Mangungu, mwangalie Ahmed Ally. Hebu angalia vile vimili vyao,
Kama watoto baba mmoja.
kasoro umri tu. Sasa chukua akili zao wale wote, zichanganye pamoja, afu mpe Mpanzu. Berkane kafa. Berkane kafa mapema tu.
Lakini Mwakitalima, unafikiri ni kwa nini watani zenu walifurahia nyie kupelekwa Zanzibar?
Shida vihelehele, shida roho mbaya. Ukiona umeoa mwanamke na ukitaka kupata heshima, ukiona mwanamke wako ana mdomo, unampandisha cheo, unamwolea mke mdogo, yeye anakuwa bi mkubwa. Kwa hiyo wale wanataka kupandishwa cheo, sawa, tuwaolee bi mdogo ili wapunguze mdomo. Ukiona mwanaume mzima anahangaika, utafikiri chizi kaona jalala jipya, ndio wale. Unaacha kuhangaika na maisha yako, unahangaika na maisha ya mnyama. Ukiona unaendelea kuhangaika na maisha ya mnyama, utakuwa unapasuka kila siku, kwa sababu ulikuwa unasubiri mnyama anafungwa mechi ya leo, mara KMC kapasuka. Unasubiri mnyama sijui anafungwa sijui na mashujaa, mashujaa kapasuka. Kwa hiyo unapoendelea kumfikiria mnyama mabaya, ndipo unapozidi kumuongezea CV.
Kwa hiyo waache sasa hivi wao.
Waache waendelee na maisha yao.
Na ni kama wamefurahia hivi mechi hii kwenda kule.
Na ni ngumu.
Wamefurahia, ila watahuzunika baadaye.
Baada ya
Baada ya Jumatatu, kila mtu atafunga bakuli lake, kila mtu atafunga jibwa lake, atalitia chanjo, kamba ndani, afu mnyama huko anafanya vaibu Swahili.
mnyama anarudi na kombe kutoka Zanzibar.
Umenielewa? Alafu tunakwenda kukutana na watoto wao tarehe 28. Alafu tunakutana nao tena watoto wao tarehe 31. Umenielewa? Kwa hiyo nataka niwaambie waendelee kuhangaika na Simba hivyo hivyo. Sawa?
Nyie mnapambana na yenu.
Kitakachowakuta. Sisi tunapambana na yetu. Sisi hatuhangaiki na walala njaa. Hatuhangaiki na wale sikufichi wamesema hawachezi mechi. Na uomba uongozi wa Simba, tukimaliza mechi hii tumechukua kombe la shirikisho, tununue ng'ombe watano, tukachinje supu tarehe 15 Juni. Wale ukiwatangazia supu tuna chapati mbili, wanakuja kucheza mpira.
Ni ndio mbinu ya kuwakamata hiyo.
Yaani wale najua tu njaa zinawasumbua. Tarehe 15 wamesema wachezi, lakini tukichinja ng'ombe wanne tu tukaandaa na supu pale Benjamin Mkapa, wote wanabeba mabegi wanakuja kucheza mpira.
Pale pale Benjamin.
Kwa sababu wale bila supu hawawezi. Juzi wamekwenda Tanga, watu wejitu zima kweli unakuja unalipiwa tu nauli eti twende Tanga. Maisha gani hayo?
Gari 50.
Magari 50, mwanaume mzima unakwenda kulipiwa. Umetoka eti Mwakitalima na tumbo lako, naenda Tanga, unabana kabisa sauti.
Anakwambia bosi wao ana pesa.
Bosi nani? Pesa gani ya kwake? Kuna maisha, thamani roho, pesa makaratasi. Thamani roho, pesa makaratasi. Umenielewa? Sisi hatuna sisi njaa ya kusema eti mpaka mtu anywe supu eti vya bure.
Hivi vitu Simba havipo hivi.
Ukinywa supu utapewa tiketi ya kwenda uwanjani. Tumenunua tiketi za mechi na Berkane Lupaso, tumezifuta, tumesamehe. Tunaomba Mungu. Leo wamesema wanatangaza tiketi, kesho zikisha wafute, tuanze upya.
Mwanzo upya tena. Uko tayari.
Tupo tayari, tuna hela. Na umeona hizi simu, Jumatatu naongeza simu 4.
Kama unamjua Masaubwili.
Masaubwili ana simu 5
Kwa hapo hizo zimepelea mbili.
hapa, zimepelea 2. Tukichukua Jumatatu mtaniona na simu 8 hapa.
Sasa za kuwasiliana na kina nani hizo simu?
Hizi Umu Joshua Mutale, Budo Elie Mpanzu Kibisa wala Umu Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala Baba Esther Enoch Bwigane Umu. Hii hapa hii. Umeliona hii simu? Umeona ramani? Umeziona ramani kwenye simu hii? Kwa ajili ya viroporopo, yani wale wanaovaa jezi za manyoka nyoka na Chura FC, ndio kazi yao kuwapea taarifa. Hawezi wakakaa kwenye mzigo kama huu.
Mbona crack zipo nyingi?
Hizi kreki ni kwa sababu ya shida wanazozipitia Yanga kuitafuta Simba. Yaani humu usione hii sio kreki. Na watafutaga vyura wanakaa mtoni, Jangwani, ukipita hapa wako Kigogo, ukienda hapa wako Tandale. Kwa hiyo nawaangalia
Na haya.
Hawajui wanaishi wapi. Kwa hiyo hii kwa ajili ya kuhangaika na Vyura FC. Kama wanavyohangaika na Simba na mimi ndio nahangaika nao. Hichi sasa cha Mama Chanja. Kwa sababu naye Mama Chanja utopolo. Kwa hiyo naye nimemweka humu.
Asikusumbue sana na chap tunapokea.
Aka ukisikia kwa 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 unasemaje? Mnacheza leo hayakuhusu mama, songa ugali. Kwa sababu naye anavaa majezi ya manyoka nyoka. Ila nimemwambia juu.
Na unamnunulia wewe.
Nianze tu. Yaani mimi nikabebe jezi ile, nikipata ajali watu wamenikuta eti nimebeba jezi la manyoka nyoka kwenye begi. Yeye anaishi, nataka jezi ya manyoka nyoka, chukua hela yako hii hapa, nenda kanunue takataka zako kule. Umeelewa? Alafu sasa yale majezi yamekaa ndani juzi, yamepauka. Nimekuta wanapigia deki. Sure. Mwe mnakuja kunitembelea nyumbani niwaonyeshe, wanapigia deki nyumbani, yamepauka. Jani la mgomba limepauka, linapigiwa deki. Mama na haha. Juzi namwambia vipi, unaenda Tanga? Tunaenda bure. Kaambia utaolewa huko huko. Nenda ukaolewe huko. Kwa hiyo hebu mtuache na Simba tuendelee kula bata. Ni mwendo sasa hivi wa kujiachia. Ni mwendo wa kujiachia. Wana Simba waendelee kufurahi. Tumekwenda Zanzibar, ndio Mwenyezi Mungu ametuelekeza kule. Roho Mtakatifu anashuka kule, tunalibeba na tukitoka nalo pale Chato kwa Magu. Mzee alisema timu ya kwanza kuleta mzigo Tanzania, mnyama Simba. Tunakwenda nalo Chato, Chato kule. Najua tu akisikia Chato ng'ombe zimeanguka, watabeba kosta 12. Tunaenda Chato wanafuata supu. Mtakuja kufa nyie na supu. Na mimi nataka niwaahidi Utopolo, Vyura FC mnaovaa jezi za manyoka nyoka, Jumatano mje nyumbani Mbezi Hai, karibu na shule ya Top Star. Nitaangusha ng'ombe, chapati 600 zitakuwepo, mje mnywe supu.
Simba.